Kesho liwalo na liwe ama lolote liwe pia. Kesho siku ya Jumamosi Simba itakuwa uwanjani kuivaa Al Ahly ya Misri katika mchezo wa ligi kuu ya mabingwa Afrika. Lakini habari nzuri ni kuhusiana na bilionea wa Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ni kama amemaliza majukumu yake kwa asilimia kubwa. Kilichobaki ni wachezaji wa Simba kumaliza kazi. Mchezo huo umekuwa na gumzo kwa sasa kutokana na kiwango cha Simba katika siku za hivi karibuni kuonekana kuyumba, lakini kuelekea mtanange huo utakaopigwa kwenye uwanja wa Borg El Arabi ndani ya mji wa Alexandria, maandalizi ya Simba yamekamilika kwa asilimia kubwa. Ikiwa Simba itafanikiwa kupata ushindi kesho, itawezesha kujikusanyia mamilioni ya fedha kutokana kwa kile ambacho Mo amekisema. Inadaiwa kwamba wameahidi donge nono, hali ambayo imeongeza morali kwa asilimia kubwa kambini hapo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari ambao wameripoti taarifa hii, mtendaji mkuu wa Simba CEO Cleotas Magori amesema kuwa kupitia mwekezaji wao Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, endapo wachezaji hao watafanikiwa kupata ushindi katika mchezo huo, wameandaliwa donge nono la fedha. Ananukuliwa akisema kwamba kuna ahadi kweli ya fedha ambayo tumeahidi wachezaji wetu kuwa tutawapatia endapo watapata ushindi katika mechi hiyo, kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku za hivi karibuni, lakini hivi itakuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo ni wajibu wa wachezaji kupambana uwanjani kuhakikisha wanapata ushindi, lakini pia kitita hicho cha fedha ambacho kwa wao wanajua kuwa tumewaahidi kuwa mara tu watakaposhinda. Hayo ameyasema Magori. Kwa hiyo ni wajibu wa wachezaji kupambana uwanjani kuhakikisha wanapata ushindi, lakini pia kitita hicho cha fedha ambacho kwa wenyewe pia wanafahamu kwamba wanapopata ushindi tutawakabidhi kitita hicho. Haya amemaliza kwa kusema mtendaji mkuu, anamzungumzia Cleotas Magori. Lakini hata hivyo, habari ambazo ni za kuaminika kutoka kwa mmoja wa wachezaji wa timu hiyo ambaye hakutaka jina lake kutajwa moja kwa moja kuna vyombo vya habari, lakini pia anasema kuwa endapo atashinda mechi hiyo, kila mchezaji anayecheza ataondoka na kitita cha shilingi milioni 4. Kabla hatujaja huku kulifanya kikao kimoja na uongozi ambako tulifanya na kuweza kuafikiana kwamba kila atakayecheza katika mchezo huo atapata milioni 4 endapo tutashinda, lakini atakayekuwa bench na hatacheza basi atapata milioni 3. Wale ambao hawatasafiri na timu pia watapewa milioni 1 kila mmoja, kwa kuwa hiyo ni lazima tupambane uwanjani kwa nguvu zote ili kuhakikisha tunashinda. Lakini pia mbali na hiyo kupata fedha hizo, ushindi huo utakaopata utasaidia kurudisha imani kwa mashabiki wetu ambao hivi karibuni walichukua kutokana na matokeo mabaya tuliyoyapata baada ya kufungwa mabao 5-0 na AS Vita DRC Congo, lakini kiwango cha chini tulichokionyesha kwenye michuano ya SportPesa. Hayo amesema mchezaji huyo ambaye hakutaka jina lake liweze kutajwa moja kwa moja, ambaye pia anaonekana yuko na timu kati ya wachezaji 20 ambao wameweza kusafiri kuelekea Al Misri kuweza kucheza na Al Ahly ya Misri kesho Jumamosi, ambako mchezo huu unatarajiwa kushuhudiwa na mamia ya Tanzania ambao wako tayari kuangalia mchezo huu, lakini pia wachache waliosafiri kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo huu moja kwa moja na wapenzi wa Simba. Mimi naitwa Kevin Novat, ndio nilikuletea taarifa hii moja kwa moja kupitia Relisha Online TV. Nimekuahidi kwamba muda mwingine ujao nitakuletea mabadiliko makubwa ambayo yanakujia moja kwa moja kupitia chaneli yako na utakuwa unapata taarifa kwa uzuri zaidi. Asante na nikutakie wakati mwema wa kutazama taarifa zingine.